Nia moja, taifa moja.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa nimekuwa na kikao na wakurugenzi wa mamlaka za maji ambao wanatekeleza utoaji wa huduma mijini. Kubwa, Wizara ya Maji ni wizara ambayo inashughulika na wananchi. Kwa maelekezo ambayo nimetoa, washughulike na malalamiko na kero za wananchi. Mathalan, na mwananchi leo maji yanavuja, unapotolewa taarifa basi tatuliwe kwa wakati. Mwananchi ameomba kuunganishiwa maji, badala ya kukaa miezi mitatu minne, hapana, lazima aunganishiwe maji kwa wakati. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa, wakurugenzi wa mamlaka ya maji mijini na vijijini washughulike na kero za wananchi wetu. Hayo ni maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Asante. Miradi ya Uviko sisi kwa wizara yetu tumeshaikamilisha. Tulipata fedha ambazo ametupa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutekeleza miradi katika kila jimbo. Tumetekeleza mradi wa Uviko katika kila jimbo na tumekamilisha. Namsubiri Mheshimiwa Rais kwa utaratibu kwa ajili ya uzinduaji. Lakini Mheshimiwa Rais alitupatia fedha pia kwa ajili ya ununuzi wa mitambo wa kuchimbia visima katika kila mkoa. Kwa hiyo kila mkoa utapata mtambo wake wa kuchimbia visima. Lakini la pili, la tatu, tumepata fedha pia kwa ajili ya ununuzi wa mitambo ya kimkakati kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa. Tumenunua zaidi ya seti 5 mitambo kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa. Tunaona kabisa mvua zinazonyesha mara nyingi zinapotea tu baharini, yapo maeneo yenye ukame. Kwa hiyo mitambo hii ambayo ilokuja, tutakwenda kujenga mabwawa ya kimkakati ambayo itawasaidia kwa ajili ya maji ya kunywa, itawasaidia kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, lakini pia atatusaidia mabwawa hawa kwa ajili ya wafugaji wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ya kumtua mama ndoo kichwani kwa mitambo hii na vifaa hivi itatekelezeka kwa wakati katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma maji safi na salama.
Mheshimiwa Waziri, kuna jambo umeligusia kuhusiana na wakurugenzi kuhakikisha wanafuatilia na kusimamia vizuri watendaji wa chini wasije wakaharibu taswira ya taasisi. Labda ni nini hasa?
Kubwa, unapokuwa mtendaji pamoja na majukumu ya kiutawala, lakini lazima wasimamie watumishi wako hawa wa chini. Mathalan, inaweza ikatokea tu taarifa mtu anatakiwa aunganishiwe maji, mwananchi amelipa miezi minne, mtumishi tu chini anambabaisha tu, haiwezekani. Mwananchi amepita ameona sehemu hapa maji yanavuja, anatoa taarifa, lakini hakuna utekelezaji. Kwa hiyo hawa ndio viongozi. Kwa hiyo wawabane watumishi wao walio chini ili kutatua kero za wananchi ambazo wanazozitoa katika kuhakikisha wanapata huduma iliyo bora. Asante sana.
Kwa jina naitwa Mhandisi Patrick Nzamba, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama Shinyanga au KASHUWASA. Vile vile ni mwenyekiti wa wakurugenzi watendaji wa Mamlaka za Maji Tanzania. Lengo la kikao hiki au semina hii kwanza ni kutafakari utendaji kazi wa wakurugenzi katika mamlaka hizi, kuweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukatatua changamoto mbalimbali ambazo tunazo kwenye mamlaka zetu. Lakini vile vile ni kujenga uwezo kwa wakurugenzi watendaji walioko kwenye mamlaka za maji nchini ili kuweza kuwaongezea na kuimarisha tija katika utendaji kazi wao. Kwa hivyo tumeweza kupata mafunzo mbalimbali na mawasilisho ambayo haya yatatujenga na kutuimarisha. Hali kadhalika tumeweza kupata kubadilishana uwezo juu ya changamoto mbalimbali ambapo uzoefu huu sasa tunaenda kuutumia kwenye maeneo yetu ambayo tunaenda kuyafanyia kazi. Lakini vile vile tunajaribu kuwaza zaidi katika kuona ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongeza kwa kasi upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi waishio kwenye maeneo tunayoyasimamia. Na tunaamini kikao hiki sasa kimetuongezea kasi kubwa ya kuhakikisha tunatekeleza mambo mbalimbali ambayo tumejipangia.
Wakurugenzi walikuwa wangapi? Tutajie idadi.
Katika kikao hiki tuna jumla ya wakurugenzi zaidi ya 30 ambao wameweza kushiriki, lakini mamlaka zilizopo ni takribani mamlaka 78 ambazo zilikuwa zimealikwa kushiriki kwenye kikao hiki. Wengine wameshindwa kuhudhuria kutokana na dharura za kikazi, kiutendaji, lakini vile vile kuna matukio ya kitaifa ambayo yamekuwa yakiendelea kama Mwenge kwenye maeneo ambayo yanasimamia, na hiyo imepelekea kushindwa kuhudhuria. Tunaamini kwenye siku zijazo na wao watashiriki kwenye vikao kama hivi.